Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Neno tulilopewa la mahubiri siku ya leo ni lile ambalo limesomwa na nitarudia kusoma Luka sura ya 2 mstari wa 25 mpaka mstari wa 32. Nami niwatangulia kusoma katika jina lake Yesu. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeon, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Amen. Mungu mtakatifu, Baba mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya siku hii ya leo, siku ya Bwana, siku ya Jumapili ya mwisho kwa mwaka huu wa 2024. Tunakushukuru sana maana wewe ni mwema, umetulinda, umetupigania mpaka hata tukafika siku hii. Hakuna aliye na uhakika kwamba leo tungekuwa pamoja mahali hapa tulipo, lakini wewe ulijua Mungu, maana ulishaweka katika ratiba ya kalenda yako. Mungu, naomba uzungumze na watu wako kupitia somo hili. Mimi ni mtumwa nisiye na faida, naomba mimi nisionekane, lakini wewe zungumza na watu wako katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tukae. Mheshimiwa Baba Askofu Daktari Msafiri Joseph Mbilu, Mheshimiwa Dini Kanju, Katibu Mkuu, wakuu wa majimbo, wajumbe wa halmashauri kuu, watendakazi wote wa kanisa mlioko katika ibada hii, watu wa serikali, wabunge wetu na serikali kwa ujumla, wageni wote waalikwa na waumini wetu wote, Bwana asifiwe. Chukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kufika mahali hapa salama. Niwaletee salamu kutoka Dayosisi ya Morogoro, kama alivyosema Baba Askofu Daktari Mbilu. Ni kweli sisi tuna uhusiano wa muda mrefu. Kabla sijawa askofu, uhusiano wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki na Morogoro ulikuwa mkubwa tu. Nilikuwa naitwa, nilianza kuitwa nikiwa mchungaji wa kawaida, hata sijawa mkuu wa jimbo. Nilikuwa nakuja kuhubiri huku kwa wenzetu wafugaji. Kwa kweli kama kuna watu waliotembea Dayosisi ya Kaskazini Mashariki na mimi ni mmoja wapo. Hakuna kona dayosisi hii ambayo sijafika mimi. Nilianza kabisa Mnazi, nikaenda kwingine kote mpaka mahali ambapo kwa kweli sikutarajia kufika. Na ni furaha yangu kwamba ninawafahamu ndugu zangu wengi mkiwemo ninyi mlioko katika ibada hii. Bwana asifiwe. Ninapenda nimshukuru Mungu sana, niwaletee salamu. Dayosisi ya Morogoro inawasalimu ninyi nyote katika jina lake Yesu. Ninamshukuru Baba Askofu Daktari Mbilu kwa kunialika. Unajua kuna maaskofu wengine wa jirani pia kama Dayosisi ya Pare, kuna Dayosisi ya Kaskazini pia, kuna Dayosisi ya Kaskazini Kati. Sasa wangeweza kualika tu akasema, lakini nakushukuru kwa kunipa heshima kuja kuhitimisha mwaka huu, maana hakuna Jumapili nyingine baba. Wewe hutahubiri Jumapili nyingine, labda utahubiri kuandaa mwaka mpya, lakini mwaka huu nimefunga mimi. Bwana asifiwe. Neno letu ambalo tumelisoma, neno letu kuu kwa kalenda ya kanisa letu kwa nchi nzima leo, waliomngojea Bwana wamuona.
Somo letu linatuonyesha wimbo alioimba huyu mzee Simeon. Simeon aliambiwa na malaika hata kufa mpaka amuone Mwokozi Yesu. Sasa anakuja kanisani hana hili wala lile, ghafla anakuja anakutana na Yesu, anameletwa na wazazi wake. Ukiangalia, nilipokuwa najaribu kuangalia mazingira ya somo, kulikuwa kuna desturi ya Wayahudi kuwaleta watoto wa siku 8 kanisani. Sasa anamleta pale, anakutana na mzee Simeon. Na mzee Simeon anamchukua mtoto. Jana na mimi nimemshika mtoto wa mtoto wetu Sara, kashika mikononi, akawa anachangamka kweli, anaongea. Sasa Simeon, sijajua na Yesu alikuwa anachangamka kama yule wa jana, sijui. Lakini Simeon alipompata yule mtoto Yesu, akaweka mikononi. Sasa akaimba wimbo huu au maombi haya. Sasa Bwana umruhusu mtumishi wako aende kwa amani, maana macho yake yameona wokovu wako, mwangaza wa nuru yote kwa Israeli na kwa mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yeye huyu mzee anasema sasa Bwana umruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Maana anasema sasa ukinichukua sawa tu, ukiniita kufa sawa tu. Yeye haogopi kufa tena. Amekaa alimzoa siku nyingi, sasa haogopi kufa. Leo Baba Askofu Daktari Mbilu anakuja anatoa shukrani ya pekee. Sidhani kama yeye anaomba aondoke. Bwana asifiwe. Yeye haombi aondoke kama mzee Simeon. Yeye amemshukuru Mungu kwa mambo makuu Mungu alimtendea. Lakini kipekee pia nimpe pongezi Mama Sara. Maana Mama Sara huyu mtoto, unajua wewe una bahati wewe mtoto. Kweli. Yaani mtoto askofu akaolewa na askofu. Na ni bahati ya pekee. Huwezi ukatoka nyumba ya rais ukaolewa na rais. Haiwezekani. Ni watu wachache sana wenye bahati kama hiyo. Sasa Mama Sara alipomwona huyu jamaa ana kichwa cha kupanda kwenye masomo, naye akapanda. Kwa hiyo Mbilu bwana huwezi kumtabia huyu mama. Huyu mama amepanda amekufikia huko. Bwana asifiwe. Sasa hiyo mimi niwapongeze nyumba ya madaktari wote sasa. Nyinyi mna bahati kwa madaktari wote. Lakini wimbo huu ni wimbo mzuri. Sasa Bwana amruhusu mtumishi wako aende kwa amani, maana macho yako umeona wokovu wa Bwana, unabii wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo sasa umetimia. Na ndio maana Mzee Simeon anasema maneno haya, unabii umetimia, na sasa anafurahi anapoona. Ni kweli mimi nimesema ndugu yangu anamshukuru Mungu kwa sababu mambo mengi yametokea katika kipindi chake cha uongozi na hata kabla ya uongozi, lakini leo anafikiri anamshukuru Mungu. Mimi nilipochaguliwa kwa askofu wa Dayosisi ya Morogoro, najua tunachekeana, tunakuwa na marafiki wengine wanacheka tu hapa, lakini huko hakuna kitu. Na binadamu ndivyo alivyo. Sasa mimi nimechaguliwa kwa kura nyingi sana, kwa kura 99% nilipochaguliwa mwaka 2007. Sasa lakini ndani ya watu pale pale, baada ya mimi kuingizwa kazini, wengine wakasema huyu hata miaka miwili hafiki, hata miaka miwili hawezi kuongoza kabisa. Mimi nilipomaliza ile miaka miwili, na mimi nikatoa shukrani ya pekee. Nikasema sasa binadamu amenitamkia miaka miwili sifiki na nimefika. Aliyenifikisha ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo sasa nikasema basi na mimi nikaita shukrani ya pekee, nikamuita Baba Askofu Sima kutoka kule kati Singida, nikawaalika marafiki kama alivyoalika Baba Askofu Mbilu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Si viongozi tunakutana na mambo magumu mno. Sasa Mbilu anakuja anatoa shukrani ya pekee, kipindi chake cha uongozi tangu ameanza magumu tu. Sasa kama bado ana survive na hajafa, kwa nini asimshukuru Mungu? Bwana asifiwe. Nafikiri washirika wote wa Utondolo leo mnamshukuru Mungu. Nani alijua angefika leo hii? Tumeanza mwaka tangu Januari, lakini watu wenye nguvu wameondoka, ambao hatukudhania kama wangeondoka, lakini leo wewe upo, hujagongwa na pikipiki, hujaangushwa na pikipiki, hujaangushwa na gari. Jana wakati tunapita barabarani, magari mengi yamelala njiani, magari mengi mpaka tumechelewa sana. Kabla ya mkata tulichelewa, na magari yamegongana pale vibaya, basi watu wamekufa.
Lakini mimi na wewe hivi tulimpa Mungu nini? Kwa hiyo tunapofikia siku kama hii ya leo, hata kama huyu baba askofu anatoa shukrani na familia yake, lakini sote tunataka tutoe shukrani zote ya kumshukuru Mungu kwamba Mungu umetufikisha hapa, tumekupa nini? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kweli binafsi hata mimi namshukuru Mungu kwa sababu ametutendea mambo makuu. Ametutendea mambo makuu. Unajua sio lazima ufe kwa ukimwi, sio lazima ufe kwa corona, sio lazima ufe kwa nini au kwa kansa, lakini magonjwa ni mengi yanayochukua wanadamu. Lakini ukikuta umekata mwaka mpaka umemaliza, huna budi ya kumshukuru Mungu. Kama hutakuwa na shukrani, basi wewe una imani tofauti na hii tulio nayo. Mwandishi huyu Luka anapomsimulia Mzee Simeon, anasimulia mtu ambaye kwa kweli amempa sifa. Kwanza ni mcha Mungu, alafu anasema ni mtu wa haki. Unaweza kuwa mtu wa haki lakini usimche Mungu. Unaweza kuwa mcha Mungu lakini usitende haki. Lakini huyu ameunganisha vitu viwili, mcha Mungu alafu ni mtu wa haki. Na bahati nzuri malaika ameongea naye akamwambia, utaona mauti mpaka umuone Kristo Yesu. Mungu leo ametuambia na sisi hatutaona mauti mpaka tumemaliza mwaka. Kwa hiyo tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Tunatakiwa tumshukuru Mungu sana. Kristo amekuwa mwangaza wa mataifa, nuru ya ulimwengu. Ametuangazia wote. Hata siku juzi pale kwetu Morogoro tulikuwa na vijana hawa walikuwa wanasherehekea Christmas, wakashonana vijana wale waliomaliza shule ya msingi wanangoja kuingia form 1, kapanda pikipiki watu wanne. Alafu na wengine sijui watu wanne hawa hao, sijajua imetokea nini. Wanne huku wanne huku, lakini wakaja wakagongana, wakafa wote pale. Wala ambao wamebaki wako hai sasa hospitalini wanatapika damu. Ndugu zangu, kukata mwaka, hata sisi Wamasai tunasema usiku ni mwaka kwetu sisi. Ukienda kitandani ukiamka asubuhi, ndio maana huwa tunafundishwa kuomba, kumshukuru Mungu. Sio mambo rahisi kama tunavyofikiri. Mzee Simeon anamshukuru Mungu. Ni kweli yeye anaomba aondoke. Unajua watu wa zamani hawa wazee huwa hawaogopi wao kufa. Tena wanasema, sasa mimi hata nikiondoka basi tu. Lakini hakuna kitu tunachokiogopa kama kufa. Ingekuwa tuogopi kufa tusingekuja makanisani, maana anajua ni lolote tu. Lakini unajua hivi nisipokwenda kanisani kutubu, kumwomba Mungu, itakuwaje siku ya mwisho? Nitakwenda wapi? Maana mimi nakumbuka mgonjwa mmoja tulikwenda kumwombea, akasema hawezi kuamka kukaa. Sasa tulikwenda wazee wawili wa kanisa na mimi, tukawa nikamwambia wale wazee wa kanisa, wewe utaomba na wewe utaomba, mimi nitafunga. Lakini yule mtu wa kwanza akaombaomba vizuri, lakini wa pili akaombaomba vibaya. Basi nikastukia yule mgonjwa ameamka amekaa. Maana yake yule aliyeomba vibaya amesema, Mungu usimtese, mchukue tu. Sasa alikuwa hawezi kuamka, lakini ghafla akaamuka. Bwana asifiwe. Ndio maana mimi nasema Mbilu hawezi kuomba kufa. Hawezi, hawezi, hawezi. Juzi tulikuwa pale Mwanga, mhubiri wa siku ile amesema angalau niwe na mimi angalau miaka miaka niendelee kukaa, usinichukue. Kwa hiyo Simeon yeye anaomba kuondoka kwa sababu yeye ameshaona Yesu Kristo. Na sisi nia yetu, kazi ya Mungu ambayo tumekabidhiwa tuendelee kufanya. Tusiache katikati. Kama hatujamaliza, Mungu ataendelea kukuacha. Inawezekana hata wewe ambaye hujagongwa, hujapata ajali, kuna kazi hujatimiza bado kwa Mungu. Na Mungu anatarajia umalize kazi hiyo. Ukifanya vizuri, basi utaondoka vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya jambo hili. Nikimkumbuka Baba Askofu Dr. Mbilu, ujana wetu. Sio kwamba sisi tunapatana kwa sababu ni maaskofu tu. Lakini huyu bwana tumetoka mbali. Tulikuwa chumba kimoja kwa miaka minne, minne mitano. Makumira, chumba kimoja. Yeye yuko kitanda hiki na mimi kitanda hiki. Ni story tu. Tulikuwa watoto wadogo, vijana wadogo, wakati fulani tulikuwa tunaambiwa, nyinyi watoto wa shule msilete mambo ya shule hapa. Sasa tukiambiwa watoto wa shule tunachukia kweli.
Nasema si watoto wa shule mbona tuko chuoni? Kwa hiyo wakati huo hakuna aliyeoa, kila mtu single. Kila mtu ni bachelor anakwenda tu. Hakuna aliyejua kwamba kuna siku moja tungekuwa maaskofu. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu tuna sababu ya kumshukuru Mungu sana. Sasa Mbilu huyu amekuja, mimi nikatangulia kwa askofu na yeye akaja akawa askofu tena. Tunakutana kwenye huduma, kwani tusipatane? Bwana asifiwe sana. Tumetoka mbali. Hawa kuna mama Sara hatukuwajua sisi. Tulikuja kujuana baada ya Mbilu kuoa, na mimi mke wangu Rosi akaja akafahamiana na Mbilu. Mtoto wetu akaja akasoma pale wanaita nani? Mazinde juu, akawa nyumbani kwao kwa Baba Askofu Mbilu. Kwa hiyo tuna uhusiano ulio wa karibu kweli. Na watoto wetu tungependa pia na kanisa liendeleze uhusiano mzuri huu. Tusiendeleze mambo mabaya, lakini tuendeleze mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukimwona Baba Askofu Mbilu amenifanya mimi nikakimbia trompeta. Sasa yeye alikuwa ni mjuzi wa trompeta, mimi sikujua kupuliza trompeta. Sasa yeye akanifundisha yale matrompeta kufuta kwa mkono. Sasa nikajua nimejua trompeta nzuri. Sasa siku moja akaja wageni kutoka Ujerumani, jimbo la Erlangen, marafiki wa Makumira. Sasa akatoa anasema, nyinyi mnapuliza vizuri, lakini huyu Masai anapuliza ile ya wanawake. Sasa akasema, Mbilu kumbe wewe unajua utania watu. Kwa kweli siku hiyo nikaacha trompeta, sijapuliza tena. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huyu jamaa ni mwalimu lakini mtani kweli. Sasa siku zote mimi naniambia nifute, kumbe nafuta la wanawake. Kwa hiyo Baba Askofu Dr. Mbilu tumetoka mbali sana naye. Na ninamshukuru Mungu kwamba Mungu ametupa kazi, tunafanya kazi pamoja, pamoja na kupita katika magumu, bado hatusahau uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Mungu ameendelea kusimama nasi. Hata mimi nimepokea kazi katika kipindi kigumu sana. Kipindi kigumu sana kama alivyopokea yeye. Lakini mimi namshukuru Mungu nakaribia kustaafu. Mwaka kesho Mungu akipenda na staafu. Na nastaafu kwa furaha kweli. Kwa sababu nilipokea dayosisi ikiwa katika hali ngumu. Na sasa ukiona dayosisi imetulia, na mimi namwambia Mungu sasa namruhusu mtumishi wako aende, hata kama sio kwenda huko kwake, lakini nikapumzike nikijua kazi imesimama vizuri ya Mungu pale dayosisi ya Morogoro. Tumepita katika mapito magumu, na hayo ndio yanayotufanya tumshukuru Mungu. Siku moja nilipofanya shukrani ile ya pekee baada ya kumaliza miaka miwili, mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu marehemu Lowassa. Sasa akasema, Baba Askofu, nakushukuru sana, umekuwa askofu wa mfano, kwa sababu ni sisi washirika huwa tunatoa shukrani ya pekee pekee yetu. Hivi nyinyi wachungaji huwa hamkosei? Kwa nini nyinyi hamtoi shukrani ya pekee? Sasa wewe leo umetufundisha, kumbe maaskofu nao wanatoa shukrani. Tunatoa kwa sababu na sisi tunamtumikia Mungu yule yule. Bwana asifiwe. Mungu tunayemwabudu ndio mnayemwabudu ninyi. Sisi ni watumwa tu. Wala sisi, mimi huwa mara nyingi katika nafasi niliyo nayo sijisikii kama mkubwa, lakini najisikia kama mtu wa kawaida tu ambaye Mungu ameniita kufanya kazi yake. Kwa hiyo katika somo hili tunajifunza mambo mengi, kwamba Mungu anapoahidi kitu kwako, unapopata kile kitu lazima umshukuru Mungu. Huyo ameahidiwa hawezi kufa mpaka aone Yesu Kristo, na amemuona. Na anakumbuka kuimba wimbo huu. Anaimba kama wimbo wa shairi. Huu ni kama shairi fulani, ni kama wimbo fulani. Sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Sasa Mungu unamruhusu Mbilu aende kufanya kazi yake pamoja na magumu, lakini Mungu fungua kifungo hiki cha madeni katika dayosisi yetu ya Kaskazini Mashariki. Najua nilikuwa naongea na Baba Dini pale, nikamwambia hebu nisetie, maana mimi huwa naacha simu kabisa huko. Simu ni nzuri, lakini na ushetani mwingine. Unaweza ukapokea katikati ya ibada habari mbaya. Kwa hiyo mara nyingi mimi simu naizima kabisa. Sasa nilikuwa napiga mahesabu nikasema hivi watu wakalipa shilingi 2,000 tu kila, maana nikaangalia dayosisi ya Kaskazini Mashariki ukubwa wake. Akaniambia ni kama watu 130,000. Nikasema okay, pigia, maana ukipiga watu 130,000 kwa 2,000 napata kama bilioni 2 na milioni 600. Kwa mara moja, kwa mwezi mmoja tu hii bilioni 4 inayowasumbua inaweza kuondoka kirahisi. Na ukipiga kwa mara watu 100,000 2,000 tu. Wakasimamia wachungaji na wazee wote wa kanisa na wajumbe wa halmashauri kuu. Unaweza Mnaweza mkalipa kwa muda mfupi sana. Unajua hili deni ni kama mnalizima, lakini mkichelewa linapanda. Sasa mngeenda kwa mahesabu hayo, nafikiri within a short time tukawa waaminifu kila mtu. Tukasema sasa jamani, tumechoka na deni. Basi mnaweza mkafuta 2,000 mbili tu. 2,000 ambayo hata chips haimalizi pale. Ukienda pale sokoni wengine wanakula 3,000, 4,000, wewe 2,000 tu weka kwenye bahasha. Kwa kila Jumapili. Unaweza kujikuta mwisho wa mwaka umemaliza deni lote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimepokea pia dayosisi ikiwa na shida. Na mwingine aliyepokea dayosisi ikiwa na shida ni Baba Askofu Daktari Masangwa. Ile deni la corridor lilikuwa limefanyiwa siasa. Hakuna watu wenye siasa kama wachungaji, na wachungaji wanasikilizwa na washirika. Basi sasa ukiwasikiliza wachungaji wengine wanapotosha, wengine wanapotoshi. Unajua sisi kanisa halina shida. Ni sisi wachungaji wakati mwingine ndio wenye shida. Sasa wakati wa Laizer alisema, marehemu Laizer kabla hajafa akasema tukilipa 20,000 kila kichwa tutakuwa tumekomboa deni la corridor Green Hotel. Watu wakafanya siasa na wengine wakawa wamchukia Laizer. Basi na deni sasa likawa kubwa mpaka likajutisha watu. Hata hili deni la Kaskazini Mashariki I wish kuna siku litaisha tu na mkatembea kwa amani kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba msinyong'onyee eti kwa sababu deni hapana. Tukiamua kwa mfano 2,000 mbili au 3,000, maana najua kuna wengine watakaoweka sio 2,000. Kuna watu wenye nafasi zao wanaweka 10,000 kukomboa rais. Naweza kujikuta ametoka tu hata mwaka huu, mwaka unaanza Januari. Msifike mwisho. Mkamaliza hilo deni mara moja tu. Kwa kila mtu akawa mwaminifu mpaka kwenye mtaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii Baba Askofu Mbilu huwa unanolewa unapoingia katika kazi. Kuna watu walioingia katika kazi kwa ulaini, ni soda tu, ni juice tu, hawajaenda mbali wale, wamelewa haraka na wakaondoka. Lakini ukiingia katika migogoro, matatizo, unanolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo washirika, msikate tamaa. Msikate tamaa. Mungu yuko na ninyi. Mungu aliyewaita ninyi, aliyewafikisha hapa, mtamaliza hili deni. Mtamaliza tu. Na najua Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ni moja ya dayosisi kongwe katika taifa letu na katika kanisa letu. Na tunapofika hapa, najua mara nyingine hii nyumba ukitaka kuangusha unaweza kuangusha leo hii, lakini kuijenga irudi hivi ni ngumu sana. Kwa hiyo neno la faraja kwangu ambalo nawapa, maombi yangu kwa Mungu kwenu, kwamba mmefika mwaka huu mwishoni na mmefika kwa afya na furaha, mnaendelea kumuona Mungu katika maisha yenu. Kubwa kuliko haya, kufika mwisho wa mwaka sio jambo dogo sana, jambo kubwa sana. Kufika mwaka huu mwishoni, ukiangalia misukosuko, tumepoteza viongozi wa kitaifa, tumepoteza ndugu zetu, marafiki zetu, maaskofu wetu, lakini mimi na wewe bado tunaimba wimbo wa haleluya tunapofika mwisho wa mwaka huu. Bwana aendelee kutubariki, tuendelee kusimama tukiimba wimbo wa Bwana pamoja. Na tunapoingia mwaka mpya, tumuombe Mungu atimize haja ya mioyo yetu. Tumuombe Mungu yale ambayo hatujafanya kwa mwaka huu atupe kibali tufanye mwaka unaokuja. Kama watoto hawajamaliza shule, wamalize mwakani vizuri tu na wafaulu, na baadaye kuja kuwa watendakazi wa taifa letu na hata kanisa letu. Katika wakati huu kwa kweli Mungu ni Ebeneza kwa kila mtu aliyoko katika ibada hii. Mungu wetu amekuwa Ebeneza kwa sababu umepita katika magonjwa, umekohoa, umepiga chafya, lakini umekuja kanisani. Umepata shida, wakati mwingine umelala hospitalini, lakini ndio hivyo tena. Unajua tunapenda kumshukuru Mungu kwa kila jambo kama anavyosema katika neno lake. Kumshukuru Mungu kwa kila jambo kwa kufika mwisho wa mwaka, tukikumbuka changamoto tuliyoyapitia mwaka huu na hasa katika mambo mbalimbali. Tunapotazama ndugu zetu ambao tumekuwa nao, kuna wagonjwa, kuna wengine vilema, kuna wengine wanashindwa kutoka kabisa nyumbani, na wengine wameitwa na Mungu. Lakini kipekee pia taifa letu mwaka huu lilikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, Uchaguzi ambao umepita, tunashukuru umepita kwa amani pamoja na kulalamikiwa, lakini bado wito wa kanisa kwa serikali kwamba waangalie kasoro zile zilizojitokeza katika uchaguzi wa serikali za mitaa zisiendelee kujirudia. Unajua, tutafika mahali watu watashindwa kuja kupiga kura, watashindwa kwa sababu kama itakuwa inaonekana kila mara kasoro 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 kasoro, maanake demokrasia tuliyoipokea itafika mahali itaota mbawa. Bwana asifiwe. Naomba tu tufanye hilo kwa sababu si kwamba tunapofanya hivyo tuna kundi la ubaya linaendelea kwa kubwa kuliko kundi la uzuri kuendelea kuwepo. Ni afadhali kundi la wazuri liendelee kuwa kubwa kuliko kundi la wabaya wachache. Tunakumbuka Baba wa Taifa alipopiga kampeni kwamba tupokee vyama vingi, 20% ya Watanzania walisema tunataka vyama vingi, 80% wakasema tunataka chama kimoja. Lakini Baba wa Taifa akasimama akasema hata ni kweli katika mahesabu ya kawaida wengi wapo, lakini wachache wasikilizwe. Sasa mimi naomba leo taifa liwasikilize wachache, liwaache wengi. Bwana asifiwe. Hekima ya watu waliolala na hekima yao bado ipo. Sasa mimi naona katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanasiasa hawa, samahani mbunge, na mimi mchungaji wako nasema tu, wanasiasa hawa wanamtaja Nyerere wanapotafuta madaraka. Akishapata madaraka Nyerere hatajwi tena, wanaachana na Nyerere, wanaacha kila kitu cha Nyerere nyuma huko. Sasa kwa sababu umepanda mgongo wa Nyerere, jamani, unapanda punda, ukifika mahali unasahau punda tena. Kwa hiyo kasoro hizi zinazojitokeza ya kamata kamata, hata Mheshimiwa Rais alipokuja pale Morogoro, mimi sijawahi kupanda magari ya rais, lakini nimepanda mwaka huu alipokuja Morogoro, nikapewa gari haya yanayokimbia sana kuliko gari langu, na nikawa nasema hivi nitafika salama leo kweli? Maana yale magari yanavuka pande zote za barabara, hakuna gari linalopishana nalo. Sasa tunatoka Morogoro tukaenda Mtibwa, tukatoka Mtibwa tukaenda Kilosa. Baadaye tulipokuja kuhitimisha Ikulu ndogo, nilimwambia Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais, kazi uliyofanya ni kubwa. Wenzako walikuwa wanazuia maandamano, sasa wewe siku hizi unasikiliza kwa polisi. Si unaona maandamano yamenyamaza? Maanake sasa umeziba ile kelele waliokuwa wanataka kupitia furugu, haipo tena. Sasa umeacha. Ungewakataza tu, angeendelea kushindana na wewe, maana anajua na wewe ukosee, uendelee kuua watu, uendelee kufanya nini. Sasa itabidi wapinzani wabuni njia mpya ya kukabili, maana ile ya maandamano umeruhusu tena, wanasindikizwa na polisi kwa walikuwa wanawapiga. Kwa hiyo naomba uende hivyo hivyo. Lakini sasa tulipofika kwenye serikali za mitaa ya uchaguzi, tukasikia mauaji, watu kupigwa. Kwa kweli ilitusikitisha. Tulikaa Dar es Salaam pale Kurasini, mimi niliwakilisha CCT, tukakaa na maaskofu wa TEC na BAKWATA, tukatafakari kwa nini tunafika hapo, kwa nini tunakuwa wanafunzi wa demokrasia wakati tunawabeba wakimbizi wa Burundi na Rwanda wamekaa kwetu kwa sababu nchi zao zimeshindwa kuhimili demokrasia, na sisi tunataka twende huko. Lakini kibaya zaidi ambacho tunakiona, vyombo vya dola kuingizwa katika siasa. Polisi ni walinzi wa raia na mali zao. Sasa sio vizuri kuwaingiza kwenye siasa. Jeshi la wananchi, inaandikwa jeshi la wananchi wa Tanzania, msiwaingize kwenye siasa. Mkiwaingiza kwenye siasa, kila mtu atakuwa na, unajua vyama vya siasa, hata sisi maaskofu tunawapenda, kuna vingine tunavipenda, lakini husemi kwa sababu ni kiongozi wa watu wote. Bwana asifiwe. Lakini sasa jeshi likifika mahali mmoja akawa na masilahi kule na mwingine akawa na masilahi kule, mapigano yakianzia kule, tutakuwa wapi? Lakini natakiwa jeshi la wananchi, polisi wasimame neutral, wasiingizwe kwenye siasa. Wakiingizwa kwenye siasa, kitokea vurugu tu katika taifa hili, hakuna ataisimamisha. Kwa hiyo tunashauri serikali wasiendelee kutumia jeshi la polisi na jeshi la wananchi katika siasa, wabaki tu kama walinzi wa taifa letu. Tulipowasha mwenge wa uhuru uliwekwa juu ya mlima Kilimanjaro ili imulike mipaka yetu na kuondoa maadui. Sasa tusikaribishe adui wenyewe tena, maana bado mwenge tunauacha, tunakimbiza, lakini Malalamiko yakizidi kwenye nyumba, hatimaye nyumba inaweza kaanguka. Bwana asifiwe. Najua nikisema hivyo wakati mwingine wanasiasa hawapendi sana, lakini sasa ni lazima tuseme kuliko tukawaachia mkaingia kwenye vurugu. Sisi shida yetu, mtakapofanya hivyo basi watasema tunamtaka sisi, ikasema namtaka Mameo awe mbunge. Wananchi hawamtaki Mameo, lakini kwa sababu sisi nimeshasema atakuwa tu, matokeo yake watu hawatatoka kupiga kura. Sasa mimi kwa mchezaji wa mpira hivi, timu nyingine ikiwa haipo uwanjani ukapeleka mpira kwenye goli, utafunga timu kweli? Maana unapeleka mpira kwenye goli ambalo halina wachezaji, halina golikipa, alafu unasema nimefunga, unashangilia. Uongo. Pale hakuna mchezo. Bwana asifiwe. Pale hakuna mchezo kabisa. Mchezo lazima muhangaike, mpigane chenga, mpigane chenga, umzidi mtu ufunge goli. Lakini sasa wewe unapeleka tu mpira unakimbiza mwenyewe, alafu unaenda kufunga goli halina mtu. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba itakapofika mahali watu hawapigi kura, mnapitisha watu tu bila kushindanishwa, pale tu wako tumefeli sana kimawazo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na niendelee kushukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii ya kusimama tena kuhitimisha mwaka huu katika Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Baba Askofu, nakushukuru tena, tuwashukuru waumini wetu, iweni na amani. Kristo amezaliwa kwa ajili yenu. Sisi salamu ya Kristo kama nyinyi mnasema amezaliwa kweli kweli, sisi tunasema amezaliwa kwa ajili yetu. Haleluya. Sasa ninyi mnasema amezaliwa kweli kweli. Sisi hii ya kweli kweli tunasema wakati wa Pasaka amefufuka kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Kristo amezaliwa kwa ajili yetu. Na neno la malaika kwa wachungaji, msiogope, kwa maana nawaletea habari njema itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu, ndio Kristo Bwana. Kwa hiyo tunaenda na furaha hiyo kwamba hatuogopi. Hatuogopi. Tunapovuka mwaka tunakuwa na neno la matumaini, msiogope, malaika ameleta. Tunavuka mwaka, tunaenda mwaka 2025, mwaka wa Bwana. Tuendelee kuomba kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya kanisa pia. Maana unajua kanisa lina mambo yake. Mimi wakati naingia kanisani sikujua kwamba kanisa lina mambo mambo ndani. Na kweli wakati mwingine nikamwambia baba askofu alinitakulia, mimi ningejua kwamba kanisa mko hivi, ya Mungu mimi ningebaki Masai tu. Mimi singekuja huko. Kwa sababu kuna mambo ambayo ukiangalia hayaendani na kanisa. Hayaendani na kile kinachoonekana kwenye picha ya kanisa. Na mpaka sasa hata wachungaji wangu mimi wananifahamu. Ndio bwana wewe cheza tu siasa yako huko, lakini ikikukamata utajua. Kwa sababu mimi nataka kitu kiwe wazi. Kiwe wazi. Usiniogope, niheshimu. Twende polepole, tujenge kanisa la Mungu, tujenge misingi ya watu kwenda mbinguni, sio makundi. Makundi yanaliua kanisa letu. Makundi, kuwa na makundi, makundi, makundi yanaliua kanisa, halijengi. Ushirika wa kanisa huu Tondolo, shikaneni, umoja wenu ujulikane na Mungu mwenyewe. Shikaneni ili yale ambayo hamjafanya kwa miaka iliyopita mfanye, kwa sababu mnashikana. Lakini akiingia tu anayenyambulisha shetani, anayenyambulisha maneno, eti Mungu amekwambiaje, eti usile matunda mti ule. Ukianza na eti, tayari umeshaingia kwenye geji ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ndiye aliyomdanganya Eva, amwambia eti Mungu ndiye alivyosema. Haya mtu anasema hivi eti nasikia nyinyi Tondolo mnafanya hivi. Akishaingia eti mwambie tushindwe kwa jina la Yesu, nenda sasa kuna eti yako. Mwambie sitaki hiyo eti yako. Tuendelee kusaidia kanisa limalize salama na lipeleke watu mbinguni. Tusiiwe kanisa ambalo linakuwa kizuizi ya watu kutokwenda mbinguni. Kanisa ni njia ya kwenda kwenye uzima milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa kunikaribisha tena. Nimehitimisha mwaka huu wa Bwana 2024 katika ushirika wa Tondolo, kanisa kuu Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, moja ya makanisa mama katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Mungu awabariki sana.